Wadau kutoka Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama wa Bioteknolojia wameomba Wakenya kukumbatia teknolojia za kisasa za bioteknolojia katika kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa chakula nchini. Washikadau hao wamesisitiza kwamba uwekezaji katika teknolojia hizo unaweza kuongeza ufanisi katika uzalishaji wa chakula. Wadau hawa wamempigia upatu umuhimu wa kuimarisha udhibiti na uzingatiaji wa viwango vya usalama ili kuhakikisha kwamba usalama wa walaji. Hatua hii wanadai itawezesha Kenya kuongeza uzalishaji na kuchangia kupunguza changamoto ya upatikanaji wa chakula nchini na bara la Afrika.
Free, the facility has to be certified to be able to. Good morning, ladies and gentlemen.
Should ultimately look at GM and modern biotechnologies as investments, in addition to just being compliance-led, because we all know that the problem in Africa, and especially in Kenya, is largely around food availability. So if we look at these technologies as an investment for the country, then it makes it easier for us to regulate GM in such a manner that it's beneficial to the mwananchi.
Our engagement with the National Biosafety Authority helps us see in terms of the way we can improve the efficiency, in terms of the compliance, and also how we can be able to fast track and see that Kenya benefits from the technology.
From the IEBCs, we've realized that there are challenges in terms of a long regulatory process. And even after NBA approval, there are other procedures that are very, very uncertain. One thing we have agreed and we'll work on it is to harmonize our approval process so that where other government agencies are involved, like NEMA, it runs concurrently. So the moment we approve, there's no other commitment that and fears that it might not work the other end.
Wito umetolewa kwa kutafutwa.